الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi qawiyyu sultanu alwadhihi burhanu almabsutu fil wujudi karamuhu wa ihsanu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkamihi kitabihi al-aziz, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Sadaqa Allahu al-azim. Aya hii iko katika Suratu Zumar na ni aya ya 53. Hii aya inatupeleka moja kwa moja kwenye mada yetu muhimu ya kuzungumzia malezi ya mtoto yule aliyezaliwa nje ya ndoa. Aya hii inakwenda moja kwa moja kwa mzazi wa kike, kwa mzazi wa kiume na yule mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa, ambapo kwamba malezi yanayoendelea kwa muda huu wetu wa sasa, kwa kuwa yule mtoto anzaliwa nje ya ndoa, tumekuwa na malezi potofu au tuna lugha potofu kumhusu yule mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa. Leo jina alilopewa mtoto kama yule yuaitwa mwanaharamu. Hakuna kwenye dini kauli hii. Kwenye dini hakuna kauli kuwa yule mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa kuwa aitwa mwanaharamu. La, ni mtoto kama watoto wengine. Hukumu yake itakuja tofauti na mtoto yule aliyezaliwa ndani ya ndoa, ile tuloambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yale ambayo kwamba tumezidisha sisi upotofu huu au hayo ndio yanalenga kwenye aya hii. Mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa ni mtoto sahihi, yuaishi kwa maisha magumu sana. Ikiwa twaenda kinyume na mafunzo ya Mtume Muhammad, tukidhania kwamba sisi ndio twafanya yale aliyoamrisha Mtume, kumbe yale aliyoamrisha hatuyafanyi, twafanya yetu, tukipotoa maneno ya Mtume na kauli zake. Mtoto kama huyu alizaliwa nje ya ndoa hana hatia kwanza, hilo tulijue. Sheria ya dini ya Kiislamu haikumtia hatiani yule mtoto, aletiwa kwenye hatia ya lile tendo mpaka mtoto akapatikana nje ya ndoa. Aliotiwa kwenye hatia ni mama na baba. Kwanza tutafsiri hii aya, kisha ndio tuje kwenye pale tunapopataka na naswaha tuzitoe, tueleze malezi yabadilike, wale watoto tuwaone kwa jito la huruma na la rahma. Lakini mtu akisha kuambiwa huyu mtoto anzaliwa na nje ya ndoa, basi hata kumwangalia kwake yule mtoto akawa hataki kumwangalia. Na ni kinyume wa kukasirikiwa ni mke au ni baba na mama. Leo twapelekea zile hasira twazipeleka kwa wale watoto.
Qur'ani yasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hizi ni salamu alizokuwa amepewa atuambie sisi binadamu, atuambie sisi Waislamu, sisi binadamu kwa jumla. Qul ya ibadi alladhina asrafu. Tena angalia Mwenyezi Mungu namna gani zile dhamiri au ile message au ile tone aloitoa, ya ibadi alladhina, ewe mja wangu, yani wewe mwanadamu ambaye kwamba umejidhulumu nafsi yako ukazini, kisha akapatikana mtoto nje ya ndoa. Mwenyezi Mungu akwambia wewe ni mja wake. La taqnatu, message kwa hapa, min rahmatillah, usikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu kwa lile ulolifanya ukaona Mungu hakutaki tena, mpaka ukataka kumuua yule mtoto. Haya yako mama amebeba mimba nje ya ndoa, baada ya kuibeba nje ya ndoa mimba kama ile, sasa mtoto ashakuwa hawezi kutolewa mtoto kama yule, yani kufanya abortion, akawa yuwalazimisha mwanamke kama yule yuko tayari afe, lakini asipate aibu ya kuanza yule mtoto. La, Mwenyezi Mungu akwambia usifanye madhambi mara mbili. Ndio moja katika wanazuoni wasema, shetani akikushinda ukafanya maasia au ukafanya jambo la madhambi, na wewe mshinde ule shetani kwa kuleta istighfari. Kwa mfano, shetani amekughuri wewe mpaka ukazini, shetani akakughuri wewe mpaka mimba ikaingia. Sasa linalofuata ni wewe kuleta istighfari, Mungu akusamehe, ndio utakuwa umemshinda ule shetani. Lakini shetani atakuwa yakushawishi umuue yule mtoto, wewe ukamshinda shetani kama yule mtoto akazaliwa. Sasa shetani wakushawishi kwamba huyu mtoto ni mchafu, ni mbaya, ni mkorofi. Kumbe ukorofi ni kile kitendo cha zina, lakini yule mtoto hana ukorofi. Hii ni elimu au ni mafunzo potofu tulowabandikia wale watoto wasokuwa na hatia, na badala abandikwa yule baba alichofanya kile kitendo, baba akaepushwa nacho kitendo kile na akafanywa mtwahara, lakini mtoto akabandikizwa mafunzo kama haya na matitle machafu machafu. Basi Mwenyezi Mungu akwambia wewe mama na wewe baba ulokifanya kitendo kama hichi mpaka mtoto akazaliwa, usikate tamaa. Rehma ya Mwenyezi Mungu ni wasia wa rahmati, na ile rehma ya Mwenyezi Mungu wasiat kulla shay'in, imetanda juu ya kila kitu. Wewe mama uliyezini, rehma ya Mwenyezi Mungu ya kuhitaji au waihitaji ile rehma ya Mwenyezi Mungu, usikate tamaa kwa kuwa umezini, basi rehma ya Mungu huko. Muangalie mtoto wako, mfundishe kama wanavyofundishwa watoto wengine. Wewe baba, muangalie mwanao kama unavyoangalia wale wana wengine. Sheitani atakughuri wewe baba kwamba huyu mtoto amezaliwa nje ya ndoa, kwa hivyo sifai hata kumjulia salamu, sifai kumsomesha, sifai akiwa mgonjwa kwenda kumwangalia. La, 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 la. Ni amri pia ya kuwa wewe umwangalie mtoto wako kama yule. Lakini haya mafunzo ya kuwapa majina mabaya, ndipo utaona wale mamama huwachukua wale watoto wakawaua, au watoto wakatupwa, ndio wamejaa wachokora barabarani. Kwa sababu gani? Mama aona ni jambo la aibu. Ni aibu kwa binadamu, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia la taqnatu min rahmatillah. Wewe utakosa huruma ya mzazi, pengine atakasirika kufukuza nyumbani, lakini Mwenyezi Mungu hakufukuzi katika rehema yake. Kwa hivyo tubadilikeni katika mafunzo ya kuwalea wale watoto waliozaliwa nje ya ndoa.
Na tuwafanye ni kama watoto wengine, lakini pale tulipoambiwa au tulipokatazwa kufanya, basi tukatazike. Mwenyezi Mungu aendelea kusema katika aya hii iliyoko katika Suratu Zumar, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu yuwasamehe madhambi yote. Innahu huwa al-ghafuru rahim, Mwenyezi Mungu mwenyewe ni al-Ghafur, ni msamehevu wa hali ya juu, kisha atakurehemu. Baada ya kukusamehe kisha akurehemu. Kuna mama mmoja wakati wa Banu Israil, wakati wa zama za Nabii Allah Musa alayhi salam, mama kama huyo alizini, kisha akabeba mimba, kisha yule mtoto alipomzaa akamua. Baadaye akarudi nyuma. Mama kama huyo aliporudi nyuma, akenda kwa Nabii Allah Musa alayhi salam kutaka maoni ili arudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Musa alayhi salam akamsikiza yule mama shida yake, kisha akamwambia yule mama ya kwamba wewe kwa haya ulioyafanya, dhambi la kwanza umezini, kisha dhambi la pili umebeba mimba, dhambi la tatu ukamuua yule mtoto, haya ni madhambi husamehewi na Mwenyezi Mungu. Mama kama yule akaondoka na huzni, akawa hajui afanye nini na yuataka kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale pale Jibril alayhi salam akamteremkia Nabii Allah Musa alayhi salam akamwambia, assalamu yuqri'uka salam, Mwenyezi Mungu kwanza yuwakusalimu, kisha akwambia huyo mama hayo madhambi aliyoyafanya kwake yeye Allah si madhambi makubwa kama unavyoyaona wewe. Nabii Allah Musa alayhi salam akamwita kwanza yule mama. Baada ya kumwita akamtia imani, akamweleza kwamba usikate tamaa kwenye rehma Mwenyezi Mungu. Kisha Nabii Musa alayhi salam akamuuliza Jibril alayhi salam, akamuuliza ikiwa haya aliyofanya huyu mama kwa Mwenyezi Mungu si madhambi makubwa, ni lipi dhambi kubwa? Jibril alayhi salam akamwambia dhambi kubwa kwa Mwenyezi Mungu kinyume na wewe unavyoona ni rajulun taakhara sala, ni mtu aliyechelewesha swala akachanganya na swala nyingine, basi huyo ana madhambi makubwa zaidi kuliko huyu mama aliyezini akabeba mimba na akamua yule mtoto. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna anavyotufundisha ya kwamba tusikate tamaa kwake yeye. Ikiwa wewe swala ya dhuhuri ukachelewesha bila sababu mpaka ikaingia alasiri ukaziswali pamoja, haya ni madhambi makubwa zaidi, Nabii Allah Musa yuambiwa. Turudi katika maisha yetu ya kisasa ya kuwatupa watoto wetu kama hawa ambao kwamba amezaliwa nje ya ndoa tukamwona hafai, ambapo kwamba hana hatia mtoto kama huyu. Mtoto kama huyu alizaliwa nje ya ndoa, punishment yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoitoa punishment, ametoa punishment kwa baba na kwa yule mama. Yule mtoto hakuwepewa punishment. Punishment ya wewe baba uliozini na yule mama mukazaa yule mtoto, Mwenyezi Mungu amewapa adhabu, na adhabu hii ni adhabu kali, liqaumin yatafakkarun, kwa wale watu wanaona akili, wale ma deep thinker. Akisikiza ile punishment alopewa baba na mama, basi hakuna mtu atakayezini tena na akabeba mimba. Lakini zile zinaa za kuzaa watoto nje ya ndoa zimeenea kwa sababu zile punishment tumeitoa Tukampa yule mtoto ambaye kwamba hana hatia, yule baba akawa still yuaendelea kuzini na kuzini, na yule mama yuaendelea kuzini na kuzini, kwa kuwa yeye ajiona yuko safi na yule baba ajiona yuko safi. Lakini sheria imemchapa baba na mama, haikumchapa mtoto. Angalia yule mtoto utakayemzaa nje ya ndoa, wewe baba, yule mtoto ni wako, yule mtoto ni wako wewe, lakini hakurithi. Isikize point ninayoitaka mimi hapa, na nasaha iko hapa. Yule mtoto hakurithi, na hili ni punishment yako wewe baba na mama. Ngoja tuzungumze, faida iko hapa. Hakuna kitu ambacho kwamba mzazi baba anachoona raha kama yale mali yake aliyoyatuma, zile pesa zake, asset, yale mali kurithiwa na mwanawe. Baba katika raha anayoiona ni mtoto wake amrithi yeye. Sasa Mwenyezi Mungu akwambia kwenye sheria yake, ukazaa mtoto nje ya ndoa hakurithi. Huu ni utungu wa milele. Punishment iko kwa baba na mama, haiko kwa yule mtoto. Sisi tumeigandamiza kwa yule mtoto ambao kwamba wewe baba wataka usijute kwa ile kauli, kwa ile punishment. Mali yako unayaona, magari, majumba au kile kidogo ulichonacho, lakini huwezi kumrithisha mtoto wako mwenyewe aliyefanana na wewe biologically na physically. Mtoto sura nzako na DNA ni yako, lakini waambiwa hafai kukurithi. Mali yako hayarithiwi na yule mwanao. Sasa ukawa na mtoto mmoja na mali ulionayo, na hii ni punishment itakuwa inakula wewe. Yanayotakiwa wewe baba, baada ya kuwa hakurithi yule mtoto, lakini hukukatazwa umpe zawadi yule mtoto. Yule mtoto hakurithi, lakini wafaa umpe zawadi mwanao. Hufai yule mwanao wa ndoa wamuata yuwaomba, wamuata hana kazi. Kwa kuwa nini hakurithi? Urathi unakuja baada ya wewe baba kufa, lakini ikiwa uko hai, mwanao mpe kazi, mwanao msomeshe, mwanao mvishe, mwanao mlishe. Lakini baada ya kufa kwako mwanao hakurithi. Qur'ani wala aya haikukataza kumpa zawadi mwanao aliyezaliwa nje ya ndoa. Umekatazwa kukurithi. Hapa ndipo tunapopata kamimi, na nasaha iko hapa. Leo umuone mtoto alizaliwa na nje ya ndoa, hata skuli hayapelekwi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mama aona ni mtoto mkorofi. Ana hatia gani huyu mtoto? Baba una magari matatu, wafaa umpe yule mwanao gari moja au mawili. Mwanangu, hizi ni zawadi zako wewe. Kisha wafanya urafiki naye yule mtoto, ili na yeye umpe nasaha asifanye makosa kama uliofanya wewe. Sasa wewe umemtupa yule mtoto kama yule, kwa kuwa si babake amemzaa nje ya ndoa, basi babake asimwangalie, asimfanye la la la. Baba wamwangalia mtoto wako, majukumu yako endelea nayo kama kawaida, mjulie yule mtoto kama kawaida, kisha umnasihi, umwambie mwanangu, wewe hunirithi na haya makosa yangu mimi niloyafanya babako. Mwambie, hata kama sheria inkataa, lakini naswaha haikukataa kupeana naswaha. Yule mtoto mfuatilie, umsomeshe dini, umsomeshe dunia. Haukuambiwa mtoto wako baada ya kumzaa ndio umtupe asijue dini, Asijue dunia. Wewe ndio utakayesimamia. Wewe baba, usinitie kosani ya kwamba mimi napinga amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuomba yule mtoto umpende mpaka umrithishe. La, ni jambo lilokatazwa na Qur'anul Karim na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini zawadi hukatazwi kumpa. Kumsomesha mwanao zawadi, kumlea mwanao ni zawadi, kunatakikana pampers yule mtoto ni zawadi, lakini ile punishment ibebe wewe baba na mama ibebe. Kwa hivyo watoto hawa tusiwatupeni, na wewe mama usikate tamaa ukaona huyu mtoto atakuharibia maisha. Kunao kauli nyingine yasema mtoto mwanaharamu hata kitwa kwenye tupa kikafungwa kile kifiniko cha chupa, basi hutoa kidole, yani ati ni muovu yule mtoto alozaliwa nje ya ndoa. Haya ni maneno mapotofu ya kimila potofu, lakini Mwenyezi Mungu na Mtume hakusema maneno haya, hakusema kabisa. Wale watoto tuwaangalieni, watoto tuwafundisheni. Leo mtoto kama huyu umemtupa, na yeye amezini, na yeye akazini, na yule akazini, akazini, lakini lao twatakuwa ni funzo. Mafunzo kama haya tukanasihiana, ile zinaa itastop na watu watatulia na mambo yatakwenda sawa. Lakini ile punishment utakuwa nayo na utaibeba wewe mzazi. Lakini tusiwa punish watoto kwa kosa la baba alolifanya na kosa la mama alolifanya. Mwenyezi Mungu amekupunish wewe baba na amempunish wewe mama. Kwa hivyo zawadi utampa kama kawaida, lakini utamnasihi kwamba nikifa hurithi kitu chochote. Kwa sababu gani? Hunasibishwi na mimi kisheria, lakini mwanao mimi, au wewe ni mimi ni babako, lakini kisheria nimenitoa kwa sababu lile kosa langu. Na huu nisema tena ni uchungu sana, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba yule jibwa ni najisi, lakini usimpige mawe yule jibwa. Yule mtoto ni kweli anzaliwa nje na ndoa, lakini yule mtoto hukuambiwa umtupe, au yule mwanamke naye amtie kwenye shimo la choo. La, mlee kama unavolea watoto wengine, lakini mutamlea kwenye family. Yule mtoto katika boundaries atakuwa yajua huyu ni nani yangu, huyu si nani yangu, huyu ni babangu aliyenizaa biologically, lakini kisheria tukifika kwenye urathi hanirithi, lakini ni lazima nisomeshe, ni lazima nifanyie mambo yangu yote hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia tena, wa rahmati wasi'at, rehma yake imeenea kila mahali. Usikate tamaa baada ya kufanya madhambi. Shetani akikushinda kwenye madhambi kufanya, na wewe mshinde kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yuatutaka, innahu huwal ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu ni msamehevu, omba msamaha. Wewe pale ukikubali kuwa huyu mtoto wangu hanirithi, tayari Mwenyezi Mungu ashakusamehe. Ile punishment umeikubali, tayari Mwenyezi Mungu ashakusamehe na atakurehemu wewe na yule mwana na yule mama naye atasamehewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله ربي والإسلام ديني، ومحمدا رسول الله ويقيني، ومحمدا رسول الله.